Mambo vipi kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Tunafahamu kama Diamond Platnumz yupo nchini South Africa na yupo kule kwa ajili ya uandaji wa album yake, na ameenda kule pamoja na timu yake kwa maana ya producer Esto Keys, umeona, bodyguard, videographer pamoja na meneja wake Sallam SK. Ushansome, na tumeona matukio tofauti tofauti toka wapo kule, na hata ili swala la Diamond Platnumz kununua private jet lilianzia huko baada ya kuonekana Sallam SK yuko sehemu moja hivi ambayo wanauzia ndege hizo na vitu kama hizi hapo, na watu kwanza ku connect dots masuala ya Diamond Platnumz kununua private jet, na ile posti ambayo Diamond Platnumz aliposti kupitia Insta story yake muda mfupi baada ya Sallam SK kuposti picha akiwa kwenye hiyo private jet, ambapo Diamond Platnumz kupitia Insta story yake aliposti ujumbe ambao ulisomeka alhamdulillah. So maswali yakaanzia hapo na watu kuconnect dots na kuhisi kwamba huenda Diamond akawa amenunua private jet. Sasa Sallam SK kuna picha nyingine ambayo ameposti akiwa kwenye showroom moja hivi ya magari, ushansoma, na hizi kama Lamborghini hivi. Umeona amesimama then amekamata simu anazungumza na simu, umeona. Alafu kwenye caption akaandika middle of nowhere na kuweka emoji kama vile mtu anafikiri hivi, ushansoma. Kama unavyojua tena wabongo wazee ku connect dots, wakaanza tena ku connect dots na kuhisi kwamba sasa mara ya kwanza alitupostia yupo kwenye private jet na vitu kama hizi hapo, na caption yake ilikuwa ni caption fulani hivi na matashtiti, na watu kuhisi kwamba Diamond huenda akawa amenunua ndege. Na sasa hivi tena ametupostia picha yupo kwenye showroom ya Lamborghini, alafu akaandika mid of nowhere. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ina maana Diamond hajamaliza swala la ndege, sasa hivi tumeshafika kwenye swala tena la Lamborghini. Kunaendelea nini hapa? Umeona? Lakini kuna wengine wanasema kwamba kuna uwezekano kwamba ikawa tu ni masuala ya video, huenda Diamond akawa ana shoot video na vitu kama hizi hapo, ushansoma. So kuna ukweli kiasi gani? Kaa karibu na vyanzo vyetu vya habari kwa kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MIC, Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.